Lakini kwa ujumla gazeti hili tumelivumilia sana, tumetumia muda mwingi sana sisi kama wanataaluma wenzao, lakini vile kama serikali ambaye ni mlezi wa hivi vyombo vya habari, tumetumia muda mrefu sana kuwaonya, kuwasisitiza, na kuna wakati hata wao wakaomba radhi kwa kukosea misingi ya kitaaluma na ya kisheria. Lakini mara zote pamoja na kuomba radhi, kuahidi kubadilika na kusisitiza kwamba watafuata misingi hiyo ya taaluma, kwa kweli tumefikia hatua ya kusema tumeshindwana. Kwa hiyo uamuzi huu unatokana na mifano mbalimbali ambayo nitaitoa na mnisikilize vizuri. Kwa mfano, kwenye toleo la tarehe 30 Januari ambao ni kwa wiki, kwa ile wiki ya tarehe 30 mpaka tarehe 5 Februari mwaka huu, Mwanahalisi lilichapisha habari kubwa iliyokuwa na kichwa cha habari kinachosema ufisadi ndani ya ofisi ya JPM. Lakini ukisoma ile habari inahusu shirika la elimu Kibaha. Sasa shirika la elimu Kibaha na ofisi ya JPM wapi na wapi? Sasa hiyo mnaweza mkaona kiwango cha juu sana cha sensationalism, hisia badala ya uandishi wa habari. Sasa kwenye habari hii ya ufisadi ndani ya ofisi ya JPM ambayo ilikuwa very sensational, sisi kama wazazi na walezi wa vyombo vya habari tuliwaita, wakaona udhaifu wa stori yao, wakaomba radhi kama walezi, wakaomba radhi, tukawasamehe. Miezi miwili baadaye, Aprili 17 mpaka 23, kama nilivyosema, hili ni gazeti la wiki, wakaja na habari nyingine kubwa kwenye gazeti lao ukurasa wa mbele iliyosomeka Mwakyembe, maisha yangu yako hatarini. Mwakyembe kwamba anasema maisha yake yapo hatarini. Hii story ilikuwa ya kutunga pase, ya kutunga kwa maana ya kutunga. Waziri Mwakyembe hakuzungumza popote, iwe Dar es Salaam, iwe Dodoma au katika sehemu yoyote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwandishi yeyote wa gazeti la Mwanahalisi wala mhariri yoyote wa gazeti la Mwanahalisi. Ilikuwa habari ya kutunga. Mwanahalisi kwa udhaifu huo mkubwa sana wa kitaaluma wa kutunga habari, wakaomba radhi kwenye gazeti lao la Mei tarehe 1 mpaka tarehe 7 Mei, wakaomba radhi kwa Mheshimiwa Mwakyembe kwa kuzusha kwamba wamefanya mahojiano naye. Na ukisoma kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti lao la hii tarehe, si tu kuomba radhi, lakini Mwanahalisi walifika hatua ya kuahidi kwamba wangechukua hatua za kinidhamu dhidi ya mfanyakazi ambaye au mwandishi aliyoshiriki kuzusha hiyo story. Hizo hatua mpaka leo hatujazisikia, moja. Lakini licha ya kuomba radhi, bado wakaendelea na uandishi ule ule uliosheheni uongo, kutunga story, kuchochea na wakati fulani kufika hatua ya kuhatarisha hata usalama wa taifa. Huu ni mfano wa pili. Bado na mifano mingi. Nitaka leo tuelewane sana kwa nini serikali imefika ilipofika. Sasa huu ni mfano wa pili. Lakini bado katika gazeti, haya ni mifano tu michache. Katika gazeti la Septemba 4 mpaka 10 mwaka huu, Mwanahalisi walikuwa na kichwa cha habari kikubwa kabisa kwamba makinikia ya kwama. Ukiusoma msingi wa hii story ni kuwatisha Watanzania, kuitisha serikali kwamba kwa kweli tumeshindwa kwenye mazungumzo, mazungumzo yamevunjika, kwamba mazungumzo hayaendelei, watu wamerudi kwao, kitu ambacho si kweli. Ni habari nyingine au mfano mwingine wa habari ya kutunga. Ndio anasema hawa wenzetu wamefika hatua ya kuamua kufanya kitu kinachofanana na uandishi wa habari. Tukawapa muda Waombe radhi, wao wasahihishe uongo wao, wakakataa, wakisisitiza kwamba hawaoni kosa kisheria. Sasa nadhani nyinyi mnafahamu msingi wa kwanza kwenye cardinal principle ya kwanza au kanuni ya kwanza ya kwenye uandishi wa habari ni ukweli. Sasa na makinikia, kamati ya makinikia imekwama wapi na lini? Lakini pia tufahamu kwamba misingi ya majadiliano, hata ukisoma kwenye miga ambayo watu wengi wakati fulani walikuwa wanahitaji ule mkataba wa kimataifa, msingi wa kwanza ni confidentiality. Sisi kama serikali tumesema, tulitaarifu umma mazungumzo yanaanza, tutawaeleza yakifikia makubaliano. Sasa mtu katikati ya mazungumzo yale, gazeti kuibuka kutangazia umma kwamba mazungumzo yamekwama, yamevunjika, hayaendelei, wazungu sijui wameondoka, wamekwenda wapi, ni ushahidi mwingine kwamba hawa wenzetu walifikia hatua wakaacha uandishi wa habari wakaanza kufanya kitu kinachofanana na uandishi wa habari. Sasa stori hii tuliwapa muda waisahihishe au wakanushe au waombe radhi, wakakaidi. Sasa tuendelee, tukawaacha. Septemba 4 mpaka 10 kwenye toleo jingine la Mwanahalisi kulikuwa na stori yenye kichwa cha habari kinachosema mkuu wa wilaya ya Karagwe achafua kazi ya Magufuli. Ukiisoma hii stori ina tuhuma nzito ambazo sisi kama serikali tungependa tupate ukweli wake tuzifanyie kazi. Nzito mno, na zinakwenda kwenye kiwango cha kumuhusisha mkuu wa wilaya na makosa ya jinai. Sasa kasoro kubwa ya gazeti la Mwanahalisi, pamoja na tuhuma hizo nzito, hawakumpa fursa huyo mkuu wa wilaya ambaye wamemtuhumu ya kusikilizwa. Wakachapisha stori ya upande mmoja. Ninyi wote ni wanataaluma, mnajua cardinal principle nyingine ya uandishi wa habari ni kwamba unapotuhumu huwezi kuchapisha habari ya upande mmoja. Basi sema kwamba hata ulimtafuta ukamkosa, lakini kwa nature ya zile tuhuma ilipaswa asikilizwe. Katika toleo hilo hawakutekeleza wajibu huo wa kitaaluma. Sasa sisi kama idara, kama walezi tena, tukachukua fursa nyingine tena kuwaita Mwanahalisi, kuwaeleza kasoro yao. Huyu mtu mmemtuhumu, hamkumpa nafasi, timizeni wajibu wa kitaaluma. Mpaka tunapozungumza hivi ni matoleo mawili ya gazeti la Mwanahalisi hawajaomba radhi. Tukafika hatua sisi ya kuwasaidia, huyu bwana ni shahidi, mpaka kuwapa namba ya simu ya mkuu wa wilaya, zungumzeni naye. Hawakufanya hivyo mpaka tunapozungumza leo. Sasa hawa watu ni kwamba wameamua kufanya kitu kinachofanana na uandishi wa habari, sio uandishi wa habari huu. Sasa toleo la jana ambao ni tarehe 18 kwenda 24, wiki hii yote, pamoja na vitu vingine vingi vyenye kasoro tunarekebishana, lakini wakachapisha makala inayosema tumuombee Magufuli au Tundu Lissu. Ukiisoma hii makala imesheheni matusi, kejeli na dhihaka dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukawauliza Mwanahalisi jana, habari kama hii inayokiuka misingi ya taaluma ya habari, kwa nini imechapishwa kwenye gazeti lenu? Hoja yao tena wakatumia neno mubashara, kwamba wamechukua kwenye mitandao mubashara, ndio utetezi wao. Sasa nitaeleza baadaye kidogo na kukumbushia tena kwa wanahabari wengine, hii ni taaluma. Huwezi kuokota kitu kwenye mitandao tena ukasema mubashara umekiokota kama kilivyo, unamdhihaki mtu, unamtukana mtu, ukakiweka kwenye gazeti. Kuna tofauti ya mtandao na gazeti, na ndio maana kuna tofauti ya watoa habari wanaotoa hadithi na wanahabari. Kuna watu wengi sana vijiweni wanapiga stori nyingi, si ndio? Lakini mwanahabari ni mwanataaluma, kuna misingi lazima uifuate. Sasa kuwauliza Unachapisha vipi makala iliyosheheni dhihaka na